Mwigizaji maarufu Kelvin Donta aliyejizolea umaarufu katika tamthilia ya Penzi la Bosi na Dada wa Kazi, hadi hivi sasa anazidi kuwachanganya mashabiki wengi sana na wapenzi watazamaji wa tamthilia za Bongo kwa baada ya kuachia takriban zaidi ya tamthilia mbili ambazo hadi hivi sasa mwendelezo wake unaonekana kama vile umekwama. Mara ya kwanza aliachilia tamthilia inayofahamika kama Superstar mara tu baada ya tamthilia ya Penzi la Bosi na Dada wa Kazi kuweza kutamatika. Baadaye akaachilia tamthilia nyingine ambayo ilifahamika kwa jina la Love Bite, na hii ni mara tu baada ya kuweza kuachilia kipande cha kwanza cha Superstar, lakini baadaye aliachia kipande cha pili na kukifuta, baadaye kutoa taarifa kwa umma kwamba sintofahamu imeweza kutokea kutokana na mastaa wale waliokuwa ndani ya ile movie kuonyesha nia ya kutokuendelea nayo hiyo tamthilia. Mwisho wa siku ndio ikawa imekwisha, lakini baadaye akaachia kipande kingine ambacho kilifahamika kama tamthilia mpya hii iliyofahamika kwa jina la Love Bite. Idea yake ilikuwa ni nzuri sana, ila shida ilikuja kwa jinsi ambavyo hakuwa na msimamo katika upande wa jinsi ambavyo jina lake la hiyo movie ilivyokuwa. Kitu cha kwanza, jina la movie mara ya kwanza kabisa alikuwa ameita Penzi la aliita mara ya kwanza Love Bite, lakini baadaye akaibadilisha jina akaita Penzi la Kijana Maskini na Binti Tajiri, lakini baadaye sintofahamu ikaendelea. Mwisho wa siku akarudisha jina lile lile la Love Bite, kitu ambacho kiliibua hisia kubwa sana na maneno mengi kutokana na namna ambavyo hii tamthilia, jina la hiyo tamthilia tayari kuna miongoni mwa waigizaji wa hapa Bongo tayari walikuwa wameshakwisha kuiita. Ukijaribu kusearch katika mtandao wa YouTube, jina la Love Bite sio geni, ni moja kati ya jina ambalo limewahi kutumika katika moja ya waigizaji ambao wamewahi kuigiza katika tamthilia zetu za Bongo. Sasa kitu hicho kilisababisha kidogo kukaa na sintofahamu, lakini baadaye kabisa watazamaji wengi waliitazama, lakini mwisho wa siku wengi hawakuelewa kutokana na ile mara ya kwanza jina lilikuwa limebadilishwa, ambapo mwisho wa siku episode ya kwanza, ya pili ilionyesha hali ya kutokukubalika sana kutokana na namna ilivyokuwa, lakini mwisho wa siku sintofahamu zikakaa siku mbili siku tatu, basi rasmi aliachia trailer ya movie mpya ambayo aliweza kuiita Penzi la Kijana Maskini, lakini mwisho wa siku akaibadilisha jina akaita Bado Natafuta. Baadaye baada ya kuita hiyo aliita kama full movie, lakini mwisho wa siku akabadilisha jina tena ameita jina la Bado Natafuta Part 1, manake ikimaanisha kwamba hii tamthilia mpya ambayo inakwenda kuoneshwa rasmi. Sasa hii imeibua gumzo kubwa sana, na hii kutokana na hili basi limesababisha mimi niweze kuja hapa kuweza kufahamisha, je, ni kipi ambacho kinaendelea, yapi yaliyopo nyuma ya pazia, kwa nini ipo hivi? Ukweli ni kwamba hapa nitakujuza yale yaliyojiri, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nitakufahamisha ni kwa nini imekuwa hivi. Kwanza kabisa nataka uweze kunielewa ili kusudi niweze kufahamisha kwa nini yamekuwa haya. Kwanza kabisa nikufahamishe kwamba Kelvin ni miongoni mwa watu ambao kiukweli na kuhalisia kuna kazi kubwa sana, na hapa sitaki kuongea sana, lakini nikujuze tu kwamba kupitia interview moja ambayo amewahi kuifanya na moja ya chombo cha habari, aliweka wazi kwamba yeye ni mtu ambaye hapendi sana kusikiliza watu wanasemaje. Yeye anakuwa na msimamo, na ndio maana kuhusiana na swala zima la jinsi ambavyo alishauriwa na kuambiwa kwamba aweze kuleta Penzi la Bosi na Dada wa Kazi season 2, kitu hicho alikikataa kabisa, na alisema yeye hawezi akafanya vitu kama hivyo kutokana na namna misimamo yake jinsi ilivyo. Akasema lakini kama endapo atashauriwa na management yake nzima, basi anaweza akafanya hicho kitu, lakini hategemei kabisa, na sababu haoni sababu zote ambazo zinaweza kusababisha. Kitu ambacho ninakimaanisha hapa ni kwamba kazi ni kubwa sana. Sasa tukija katika upande wa jinsi ambavyo movie zimekuwa zikienda, changamoto kubwa ya Kelvin ni msimamo. Amekuwa hana msimamo wa kustiki sehemu moja. Ukijaribu kutazama jinsi ambavyo ile movie ya Superstar ilivyokuja, ni kwamba ilikuwa ni moja kati ya movie kali sana ambayo ilikuwa na idea nzuri na ilikuwa imenyoka, lakini shida jinsi ilivyopokelewa ilihitaji muda sana. Alijua labda kwa jinsi ambavyo amejipanga angeweza kupata views wengi sana hata milioni 1, lakini mwisho wa siku alipata views wachache kwa muda mrefu. Lakini ukitazama jinsi ambavyo ile movie kwa sasa ilivyo, ina views zaidi ya 600,000, kitu ambacho kiukweli kinaonyesha wazi kwamba kama angeendelea nayo basi ingewavutia watu wengi sana na angeendelea kuifuatilia. Lakini kwa sasa akaja na idea mpya, hii idea ya Love Bite. Ni idea kali sana kiukweli na kuhalisia, kujaribu kuifikiria inaumiza sana na inafikirisha jinsi ilivyo, lakini mwisho wa siku na yenyewe imeonekana kufeli, kitu ambacho kimepelekea aweze kuleta idea nyingine mpya kabisa ambayo inaitwa Bado Natafuta, kitu ambacho kiukweli Kitawachanganya mashabiki na kusaona jinsi gani ambavyo wanachanganyikiwa kutokana na movie haziendelei. Je, kwa upande wako una maoni gani kwa yale yote ambayo niliweza kukujuza? Naomba udondoshe maoni yako hapo chini. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.